Mbwana Samata, mchezo ulionaje wa fainali?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu nadhani kila mtu anafahamu Man City ni timu ambayo iko katika kiwango kikubwa na ina wachezaji wengi ambao ni wakubwa ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kama wengi walivyoona. Man City wali control game, muda mwingi walikuwa na possession, lakini tumeonesha ambacho tulikuwa nacho, tumejaribu kupush, tulitengeneza nafasi. Bahati mbaya nafikiri haikuwa yetu, wamefanikiwa kupata goli mbili mapema, tayari ikawa ngumu kwa upande wetu, japo tuliamini tunaweza tukarudisha goli, tukajaribu kupush, lakini mwisho wa siku hazikutosha.
Mkakati ulikuwa nini? Dean aliwaambia nini mwalimu?
Nafikiri hayo ni mambo ya dressing room na mwalimu, kwa hiyo siwezi kuyaeleza hapa. Yeah.
Ukitizama mlivyofungwa magoli mawili, mkawa mnaona tayari mmeshapoteza fainali hii?
Hapana, hapana, kama nilivyosema kwamba tulikuwa tunaamini. Nadhani baada ya kupata goli mbili uliona tulivyobadilika, tulivyoamka, tulijaribu kushambulia tukapata goli moja. Mpaka dakika za mwisho nadhani tulikuwa tumepata chansi karibu kurudisha goli, lakini nadhani ilikuwa bahati yetu, sababu dakika za mwisho nadhani tungeweza kupata goli.
Tangu umekuja England umeshavunja rekodi kadhaa. Mtanzania wa kwanza kucheza Wembley, Mtanzania wa kwanza kufunga katika ligi kuu ya England, Mtanzania wa kwanza kufunga katika fainali. Unajisikiaje?
Nafurahi, yeah, nafikiri nina furaha tuna vile nafanya, na nadhani pia inaamsha hali ya wachezaji wengine wa Tanzania kuamini kwamba wanaweza kufanya hivyo vitu. Nadhani siku zote ugumu ni kuiona njia, lakini kama njia inaonekana ni rahisi kupita.
Hebu tueleze lile goli El Ghazi wakati anapiga cross anamwaga yale maji, tayari ulikuwa umeshaliona utalifungaje?
Hapana, hapana, ila nilikuwa na defender Fernandinho nadhani.
John Stones.
Alikuwa ni John Stones, eh? No, alikuwa ni Fernandinho kwangu. John Stones alikuwa ni ambaye alianguka kabla ile kosa. Kwa baada ya yeye alikuwa yuko mbele yangu, nilivyoona ule mpira unakuja hapa, unakuja nyuma yake, niliona kabisa ameshakata tamaa ya kurudi hapa kuja ku head ule mpira. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafikiria pale ni kuweka mpira katika sehemu sahihi ya goli. Ni eneo gani nachagua kuweka mpira, kwa sababu asingeweza kurudi na kuja kuzuia ile scene sije, ule mpira usije kwangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu nichague ni eneo gani niweke mpira. Kwa ni rahisi.
Kidogo uchane nyavu. Tunaona mechi mbili umecheza na mechi tano umecheza, ushapiga magoli mawili. Unaonekana umezoea sana England kwa haraka sana, tofauti na wachezaji wengi wanakuja kucheza England.
Najaribu kuzoea kwa haraka, najaribu kuzoea kwa haraka kwa sababu kabla sijaja nilishajua kwamba mara nyingi usajili wa Januari ni usajili ambao unahitaji mtu ambaye amekomaa na yuko tayari kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kabla sijaja nilifahamu kwamba usajili wangu ni una maana gani, kwa maana timu nyingi zinapenda kusajili kipindi cha majira ya joto ili mchezaji aweze kuzoeana na timu kabla ligi haijaanza. Lakini wanaposajili mchezaji majira ya baridi, maana yake wanahitaji mchezaji ambaye tayari ana uzoefu na anajua nini anaenda kukifanya. Kwa hiyo nilijaribu kulifikiria hilo, na baada ya kuhamia kwenye timu mpya tayari nilikuwa na mlengo wa kuhakikisha kwamba haraka iwezekanavyo naweza kuadapt katika timu na kuweza kuisaidia katika kile ambacho wanaamini naweza kukifanya. Kwa hiyo nadhani bado sijakuwa katika kiwango ambacho naamini nitakuwa, ila najaribu kupambana, na nashukuru vile vile wachezaji wenzangu wanajaribu kunisaidia sana mazoezini, pamoja na kwenye mechi, kuhakikisha kwamba haraka iwezekanavyo naweza kuadapt na kuwa katika kiwango ambacho tayari wao wapo.
Mechi takriban 10 zimebaki za ligi kuu ya England. Utaisaidiaje timu pengine isishuke daraja kwa sababu mna mzigo mzito?
Mimi nafikiri hilo ni jambo la timu nzima. Tunafahamu position tuliopo, lakini tunaamini kwamba tunaweza kupambana na tukatoka tulipo. Kwa hiyo timu nzima, kila mchezaji anaamini kwamba tukipambana tunaweza kutoka tulipo na tukaishinda hiyo.